Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Waislamu, kwa ruhusa yenu sasa naomba nianze kudadavua hadithi hii kadri Allah subhanahu wa ta'ala atakavyonijalia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema arba'un min as-saada, mambo manne ni katika furaha ya dunia, akaanza na jambo la kwanza na mshirika wa maisha yako, akasema zaujatu saliha au almar'atu saliha, kumpata mke mwema. Mwema, hakusema mke bomba. Vijana wengi mnatafuta wanawake bomba. Sasa kama unamkimbilia mwanamke bomba, beautiful, ana figa za kibantu, juu kanyooka utadhani simu ya nani, juu kanyooka utadhani ni waya wa simu, chini kafumuka utadhani mlima wa Kilimanjaro. Ukiona umepata furaha kwa mtindo huu, kisha mke wako huyu si mwanamke mwema, umekosa furaha dunia. Kigezo cha wewe kuwa na furaha dunia ni kigezo cha wewe kuwa na mke mwema. Uzuri unafifia, uzuri utaondoka, uzuri utachuja. Mamisi wangapi baada ya kuolewa wakazaa wakafumuka, uzuri ukapotea. Hakuna uzuri unaodumu. Tabia njema zinadumu, akhlaqi njema zinadumu, maadili mema yanadumu. Mtume Muhammad anakwambia ukimpata mwanamke mwema mwenye maadili mema, mwenye tabia njema, mwenye akhlaqi nzuri, mwenye adabu, mwenye heshima, wewe umepata sehemu ya furaha ya dunia. Na ikiwa mke wako ameyachanganya yote mawili, bomba kweli kweli, beautiful, mzuri kweli kweli, akienda kama anarudi, akirudi kama anaenda, haeleweki leweki namna alivyoumbwa vizuri na Allah, lakini wakati huo huo ni mwema, ni mcha Mungu, ana maadili mema, wewe ni zaidi ya mfalme katika ulimwengu huu. Walidhalik katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1467, hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya mataa, e jamaa, dunia hii ni starehe tu, wa khairu mataiha, na starehe iliyo bora zaidi katika dunia hii si kwenda mziki, si kwenda night club, si kwenda wapi disco dancer, na starehe bora ya dunia hii almar'atu saliha, kumpata mwanamke mwema. Akiwa mwema, akawa mcha Mungu, akawa anajitambua, ana hofu juu ya Allah, anajua iko siku atakufa, hawezi kuchepuka, hawezi kukucheat. Dunia hii ni starehe, na starehe iliyo bora ni kupata mwanamke aliye mwema. Al-Imam Ibn Majah naye anapokea katika sahihi yake hadithi nambari 1855, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya mataa, dunia hii ni starehe, walaysa min mata'i dunya shay'un afdala min almar'ati salihah, dunia hii e jamaa ni starehe tu, tena ya kupita, ya muda mfupi usiodumu. Na starehe bora anaye enjoy kweli kweli katika dunia hii, anayekula raha zake kuliko wote katika dunia hii, mwenye raha kweli kweli katika dunia hii, mwenye furaha kweli kweli katika dunia hii. Mtume anasema na hakuna kitu kilicho bora katika starehe ya dunia hii min almar'ati saliha, kuliko mtu kupewa mke mwema. Hadithi mbili tofauti za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama Zinathibitisha umuhimu wa kuwa na mke, sifa kuu awe mwema. Ukimpata mwanamke mcha Mungu, mwenye dini, mwema, mzuri, ana sifa zote, sio dhambi, isipokuwa kigezo kikubwa ni dini. Na mwanamke mwenye dini lazima awe mwema. Na hivi punde nitawasomea hadithi iliyosema hivyo. Katika Suratu Nisa aya nambari 34, msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anavyowazungumzia wanawake wema. Sikiliza Allah anavyozungumzia sifa ya wanawake wema katika sura ya 4 An-Nisa aya nambari 34, Allah anasema: fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Na wanawake wema sifa zao ni zipi ya Rabb? Fasalihatu, na wanawake wema wapi hao ya Rabb? Qanitatun, ni watiifu kwa waume zao. Mke asiyemtii mume huyo sio mwanamke mwema. Fasalihatu, na wanawake wema, qanitatun, ni watiifu kwa waume zao, hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allahu, wanajisitiri, wanajihifadhi, wanajilinda hata katika usiri. Waume zao pindi wanapokuwa hawapo, wanajihifadhi, wanajisitiri, wanajilinda na hawachepuki. Wanawake wengi wa mjini hapa, isipokuwa wachache, ukishamwaga tu kwamba unaondoka na ameona dalili za safari na begi na kila kitu, atakuachia mabusu mengi sana, baby, Mungu akutangulie, utafanikiwa. Mnafiki mtupu. Ukishapanda kwenye gari kuna baby mwingine zaidi ya baby wa baby. Baby lishaondoka, lishaondoka tena, lijitu hilo lishaondoka. Njoo tu. Baby, usubiri apende ndege kwanza. Wewe njoo tu, hawezi kurudi. Anaweza kusahau kitu ya amna, wewe njoo tu tule raha zetu bwana. Katika Suratu Nisai aya nambari 34 Allah anasema sifa za wanawake wema, fasalihatu, wanawake wema, qanitatun, kwanza ni watiifu kwa ume zao, hafidhatun lilghaibi, wanajisitiri hata katika usiri. Mume akiondoka, pindi mume anapokuwa hayupo, wanajisitiri pia, hawatoki nje ya ndoa, hawamcheat mume wao, hawachepuki. Kwa nini? Bima hafidha Allah, kwa sababu Allah ndiye aliyeamrisha ajihifadhi katika uwepo wa mume wake, na hata anapokuwa hawepo, hata anapokuwa hayupo. Ndugu zangu, sikiliza kisa hichi kitamu sana. Kisa hichi kitoke hapa Mtambani kiende kwa wanawake wote wa Tanzania na wanawake wote wa duniani. Kisa hiki kimwendee kila mwanamke anayechepuka. Kisa hiki kimwendee kila mwanamke anayefanya cheating. Mwanawachuoni Ibnu Abdirrazzaq anapokea katika kitabu chake kinachoitwa Al-Musannaf juzuu ya 7 ukurasa 152. Zama za Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, semeni radhiyallahu anhu. Sayyiduna Umar kama mtawala, kama khalifa, kama amirul mu'minin, kama kiongozi bora aliyejaza uadilifu ulimwenguni, usiku alikuwa anapenda kutoka na durra yake, ana fimbo yake inaitwa durra, kiboko cha wanafiki hicho. Ametoka usiku, anapita pembezoni mwa nyumba za watu.
Asikilize watu watasemaje juu yake, anafaa au hafai. Usiku wa manane anapita karibia na nyumba miongoni mwa nyumba za watu wa Madina, anamsikia mama mmoja ambaye analalamika usiku wa manane, analalamika kwa mashairi. Mume wake amesafiri, ameenda katika vita vya jihad, ana miezi 4 takriban. Mama amekosa joto la mume, mama usingizi unamruka usiku, mama moja haikai, mbili haikai. Akaanza kusema tatawala hadha al-lailu waswadda jawanibuhu. Jama, usiku wa leo umekuwa mrefu na kiza chake kimekuwa kiza totoro. Wa araqani, baya zaidi, usiku huu umenikosesha usingizi, sipati usingizi. Idh la habiba ulaibuhu, kwa sababu usiku huu na urefu wake wote na kiza chake totoro, yule mpenzi niliyekuwa nikicheza naye mechi nzito kitandani hayupo. Mama anahisi mwili unataka ibada yake. Anasema wa araqani idh la habiba ulaibuhu, usiku huu umenikosesha usingizi, usingizi sipati, usingizi umeniruka, nageuka kulia na kushoto, sipati usingizi, usiku ni mrefu, kiza ni totoro, nikiangalia kushoto kulia, mchezaji mwenzangu wa kitandani hayupo, mpenzi wangu, mume wangu. Kisha akasema fa wallahi laula Allahu la rabba ghayruhu lazuzia min hadha sariri jawanibuhu, ninaapa ya kuwa lau asingelikuwa Allah, ninaapa kwa jina la Allah, hakuna mola kinyume chake. Lau asingelikuwa Allah, kitanda hiki leo kingecheza kweli kweli pembe zake zote nne. Ningemwingiza kidume hapa, mechi anze rasmi, kitanda kingerukaruka. Nafsi natamani atafute kidume, kitanda kicheze. Fa wallahi laula Allahu la rabba ghayruhu, ninaapa kwa jina la Allah, lau asingelikuwa Allah ambaye hana mola kinyume chake, la zuzia min hadha sariri jawanibuhu, namna nilivyoshikwa, namna nilivyozidiwa, namna nilivyokuwa nina hamu na mume wangu, lau kitanda hiki kingetikisika pembe zake zote nne, ningemwingiza kidume hapa. Sasa bibie kushikwa kote, sasa tumuingize? Just swali, kipi kinakukataza? Kipi alichokisema? Yapi aliyoyasema? Kipi kilichotokea? Yapi aliyojiri? Kiongozi wa Waislamu duniani Umar yuko dirishani, anasikia malalamiko na masikitiko ya mama wa Kiislamu. Mwanamama anasema fa wallahi laula Allahu la rabba ghayruhu, ninaapa kwa jina la Allah, hapana mola zaidi yake, hapana mola kinyume chake, hapana mola apasaye kuabudiwa zaidi yake. Laula Allahu, lau asingelikuwa Allah, la zuzia min hadha sariri jawanibuhu, kitanda hiki kingetikiswa kweli kweli pembe zake zote nne. Ningemtafuta shab moja katika mashabab nimalize ya kwangu yote yanayonizonga. Sasa bibie, unalalamika, unaonyesha wazi kabisa umemisi mume wako aliyekwenda kupigana jihad fi sabilillah. Umeshikwa na matamanio mamangu. Sasa wanawake wa sasa wanachepuka, anasema siwezi hata siku moja kukaa hivi hivi.
Akhera motoni ni milele kwa baadhi ya watu, kwa taarifa yako. Mama, kipi kinachokuzuia? Lakinna rabbi walhayaa yakufuni, lakini Mola wangu mlezi na haya nilionayo, hivi viwili vinanizuia mimi leo kuingiza kidume humo ndani. Kitanda kikatikisika kweli kweli. Wa ukrimu ba'li an tutaa marakibuhu, lakini mimi ninamheshimu mno mume wangu, siko tayari tandiko la mume wangu kumpandisha mwanaume mwingine. Allah Allah, tatawala hadha al-lailu waswadda jawanibuhu, usiku huu umekuwa mrefu mno na pembe zake zote pametawala kiza totoro. Wa araqani, baya zaidi usiku huu umenirusha usingizi. Kwa nini? Idh la khalila ulaibuhu, sina mpenzi niliyokuwa nikicheza naye mechi ya Simba na Yanga hapa kitandani. Fawallahi laula Allahu la rabba ghayruhu, wallahi ninaapa lau asingelikuwa Allah, hapana mola zaidi yake, la zuzia min hadha sariri jawanibuhu, kitanda hiki leo kingetikiswa kweli kweli, pembe zake zote nne zingekuwa zinacheza na kuzunguka chumbani. Lakini rabbi walhayaa yakufuni, lakini Mola wangu mlezi na haya nilionayo, kujiheshimu niliko nako vinanizuia mimi kumwingiza mwanaume humu ndani. Wa ukrimu ba'li an tutaa marakibuhu, na ninamkirimu mume wangu, ninamthamini mume wangu, ninamheshimu mume wangu, siko tayari kitanda chake, tandiko lake kidume mwingine akanyage. Vidume wangapi leo wamekanyaga vitanda vyetu bila sisi kujua, na wakatugaragaza sisi bila kujua kwamba tunagaragazwa sasa hivi katika chumba chetu. Na ndio maana Mtume akasema mambo manne ni katika furaha ya dunia. Jambo la kwanza kabisa kupata mke mwema.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.